Taratibu ya rais akishaingia katika madaraka, kama alivyopo yeye na Salimini akastafishwa na akampa madaraka, hakungoja miaka ishe. Kwa nini Karume kakikalia kiti cha makamu wa kwanza mpaka leo hajataka kuitoa? Kwa sababu ya kufanya fitna kama hiyo. Yeye kafanya hivyo kuifitinisha serikali ya Shein, na anajua anachokifanya, si kwamba hajui. Sasa kuwashabihisha watu ni ili ipite mtafaruku, ionekane kwamba serikali ya Shein inashindwa kufanya kazi, lakini serikali ya Shein iko imara, na Shein ana busara, Shein ana akili, si kwamba yanayofanyika hayajui. Kiongozi lazima awe na busara, lazima awe mstahamilivu, lazima awe mpimaji. Hapa Mwenyezi Mungu tukijaalia, Oktoba tukirudi Dodoma tukampa kofia makamu wa mwenyekiti Shein, tutaiona Shein atafanya nini.
Hapo hapo kumejitokeza katika uchaguzi za ndani ya Chama cha Mapinduzi, kujitokeza watoto wa waasisi na hawa hawa ndio ambao mnaonyesha vidole. Je, mmejipanga vipi Chama cha Mapinduzi katika kuliona hili ambalo tayari mtoto wa muasisi kiongozi wa nchi anapinga sera na fikra za mzee Abeid Amani Karume?
Unajua moto hauzai moto, ndio dunia ilivyo. Si kwa sababu viongozi wa zamani watoto wao ndio viongozi bora, hilo si kweli. Na ndio maana demokrasia. Kwani wewe tizama, Mwenyezi Mungu, chukua fani ya Mwenyezi Mungu, mitume yote iliyokuja katika dunia Mwenyezi Mungu aliyoileta walikuwa na masahaba hawa, na walikuwa very close na mtume, lakini mtume anakufa, inakaa miaka chungu mzima hajaletwa mtume, na sahaba hapewi utume. Kama Mwenyezi Mungu mtu anarithi uongozi kwa mtu aliyeondoka, masahaba ni viongozi wazuri. Kwa nini Mwenyezi Mungu hakumchukua sahaba akampa utume? Kaleta mtume mpya, na mara nyingi anakuwa mdogo, wala hahusiani na masahaba.
Haya,
Hiki ni kigezo cha kuonesha kwamba watoto wa viongozi wastaafu siko lazima kuwa wawe viongozi bora.
na hili la kwa sasa hivi Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kukumbatia wasomi na kuwaacha wale ambao hawakusoma wenye uchungu na nchi yao, unalizungumziaje? Huoni kama wasomi wanakupelekeni pahala pa pengine sasa hivi?
Jamani, sasa hivi hakuna wasomi, si kweli? Hakuna wasomi. Wasomi pasenti kubwa wanaokuja vyeti vya kununua, bandia. Wewe unasikia mtu anatoka form 4 anashindwa kuandika application letter ya kuomba kazi, anamaliza form 4. Mimi nimemaliza darasa la 8, nishafanya kazi mkoa wa Mjini Magharibi, na mtu kaja na master, kuandika bajeti ya mkoa inamshinda. Kuna elimu sasa hivi iko wapi? Kuna utapeli tu, hakuna elimu, ni utapeli. Hakuna kitu kinachoitwa sasa hivi usome. Katika watu 100 wasomi utampata mmoja au wawili. Tizama leo tunavyoyumbishwa na wanasheria wanaojiita wasomi. Sheria wanazitengeneza wao wao, halafu wanakiuka, wanasema kwamba sheria hii batili, haifai. Wao wao wanasema hilo.
Wewe nibadilishe kaseti. Sasa nilikwambia ni kaseti hazitoshi, kaseti mbili nishamaliza.
Kutosha aliyosema mengi yashakutosheni, lakini nyie mnataka tu.
Mengi naona.
Sasa ninachokizungumza mie ni kwamba badala ya kuzungumza watu wa bara kabisa hawatushughulikii sie katika masuala ya kero za muungano. Kero tunazo sisi wenyewe. Viongozi wanaokwenda kuzungumzia kule katika serikali ya umoja wa kitaifa na serikali ya muungano, wengine wanakwenda kwa maslahi yao wenyewe. Kuna ishu hii ya mafuta inazungumzwa katika muungano. Kwanza tujiulize, hii suala la mafuta tokea lini lipo? Miaka yote katawala nchi na ufalme miaka 100 na mafuta halijazungumzwa. Mimi niko skuli 1949 iliwekwa Pegi Chonga, ikawekwa nyingine kama kwamba yanatakiwa mafuta. Wewe unafikiri Amani Karume kama ana uhakika Zanzibar yako mafuta, kwa uchu wake wa kutaka utajiri, angeondoka miaka 10 mafuta hajayashughulikia? Au tuseme kaashughulikia kwa mlango wa nyuma? Na ndio maana anatuletea hizi hoja katika baraza tulizungumze, badala ya kuzungumzia wizi wa mali, Wizi wa ardhi wanazochukua viongozi wetu hapa, wanajilimbikizia wao kwa wao wenyewe wenyewe kwa wenyewe kwa wenyewe. Badala ya kuzungumza haya, tumeletewa hoja ya mafuta, tubabaike, tuivamie hoja ya mafuta. Lakini hoja ya mafuta sharti tujue, kama leo Zanzibar itachimba mafuta, 1/3 ya Zanzibar itakuwa haikaliki, kwa sababu kiwanda cha mafuta si cha mchezo. Kama tutayapata hapo Gatini, basi nafikiri mpaka upande huu tutafika over Bububu na upande huu utafika over Dunga. Tutahama sote kupisha kiwanda cha mafuta. Ardhi yenyewe nchi yetu ni ndogo, labda iwe baharini, lakini kama yako kwenye fukwe, sehemu kubwa ya nchi itabidi tuhame na majumba hayo makubwa itabidi yavunjwe. Lakini mimi nawaambia wananchi, suala la mafuta tujitizame uzuri sana. Wakubwa wetu hawana share hao. Leo tunaona watu wanatoka Marabuni wanakuja hapa wanafuatia suala la mafuta. Jamani, haya mambo yameanza lini? Mbona miaka yote hatujawaona? Mbona hatujawaona? Na leo hatujayapata mafuta, tunaanza wakubwa wetu wanaanza kujipa mafungu. Na hiyo kusafiri kwenda nje nje kote unatafuta mikataba ya siri ili sisi tusijue. Lakini lazima wananchi tuwe macho, na wajumbe wetu wa Baraza la Wawakilishi kama kweli wanataka kuitetea Unguja, waitetee Unguja. Lakini katika suala la kero za muungano bara, mimi nakwambia bara, kama tunakwenda imara na tukazungumza nao na tukawaambia, Samia Suluhu katoa data hizo namna gani tulivyozungumza nao na waweza kuzishughulisha. Lakini hii katiba hasa katiba haijaelimishwa kwa wananchi, hata kwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi. Wao wamechukua picha sio kabisa, Zanzibar kwanza, sijui Zanzibar kwanza, halafu katiba nchi bado. Wewe, hiyo katiba ya chama, sheria ya chama ndio ilikupeleka kwenye Baraza la Wawakilishi. Leo unasema Zanzibar kwanza. Kwani hii Zanzibar imeondoka? Toka miaka yote alipotawala wa Manga hapa iliondoka nchi. Lakini kubadilisha awamu ya utawala tu ili wanyonge leo wanyonge wamestarehe, wanapata viwanja hawalipi kodi, mashamba yao wanayo, ardhi zao wanalima bila kulipishwa gharama. Lakini leo turudishe tena kwenye utawala, ati wachukue mashamba yao. Tunakwenda Maalim Seif si ahidi mwaka mmoja mashamba yote atarudisha. Mbona yumo katika madaraka hajarudisha mpaka leo? Amrudishie na sehemu kubwa ya mashamba ya mjini amejenga Wapemba jamaa zake, atawarudisha Pemba? Wakisharudisha hayo ardhi za watu, hawa Wapemba waliojenga katika eka za watu hapa, atawarudisha Pemba? Tusizungumze kitu cha uongo jamani. Kwa hivyo mimi nazungumza kwamba lazima wananchi tuwe makini, tuwe macho, tujitizame hasa katika kuwachagua viongozi ambao wanaweza kutuwakilisha, wasioweza kurubunika, wasioweza kununulika. Tuwachague wananchi ambao wanahisi na wanaweza kuitetea nchi yetu kidhati, si kutudanganya katika baraza la wawakilishi au watu kwenda ziara za China wakirudi. Leo utaona msafara wa China wakirudi, ati mtu anakwenda kusoma China. Serikali ya Zanzibar ukaisomee China, umpata kuona wapi? Mbona Karume katawala miaka, katika kipindi alichotawala Karume kafanya mambo marais wote waliotawala nchi wameshindwa kuyafanya, na wengine wameyafisidi mambo ya Karume. Amani Karume alichofanya ni kuwapa watu nyumba zao. Kaondoka majumba wazee, watu wanakufa njaa. Kaondoka majumba wazee, watu wanavugujika. Leo Wakristo Welezo ndio wanawalipa. Hii jumuiya ya Mwamsho mbona hawalipi wale Waislamu? Si wao si Waislamu wanawatakia kuwasaidia mayatima? Welezo ndio mahali pa kwenda kuwasaidia. Mbona wako Wakristo kule wanawafanyia? Mbona Waamsho hawawapi? Kuna msaada wa mayatima wakasome skuli ya SOS. Wakubwa wote watoto wao mwapeleka kule. Mbona Mwamsho hajawaambia wapeleke mayatima kwenda kusoma? Leo Mwamsho vyuo wanalipa wawakilishi wabunge wenye imani. Mwamsho mbona hawalipi walimu wenye vyuo? Sadaka gani? Mwamsho wamewapeleka wanyonge wangapi kwenda kuhiji? Kama wao kweli Mwamsho wanasaidia Uislamu. Hawa ni watu wamekuja kutuharibu akili, na lazima tuwe macho, tusikubali masuala haya ya kubabaishwa babaishwa vijijini humu. Na serikali tunaiambia Mwamsho lazima wadhibiti. Hawa kazi yao ni msikitini, si katika mikutano ya hadhara. Mikutano ya hadhara mingi waliofanya ni kuvunja amani, na polisi wanayaona, lakini hakuna hatua inayochukuliwa. Itakuja kufika wakati wananchi watachukua hatua wenyewe, na hapa ndio panapokosekana nguvu za dola, hasa polisi wawajibike kwa hili. Kama kamishna wa polisi kashindwa, aende Dar es Salaam kwa mkubwa wake akamwambia nini cha kufanya. Lakini hatuwezi kuachia hawa Mwamsho wanapita wakivuruga nchi na sisi tunawatazama macho. Itakuja kufika mahali wananchi watachukua hatua mikononi mwao.
Tena serikali sijui ikalalamika. Hii maneno tu kwamba wakatazeni sijui tutachukua hatua, haitoshi maneno. Kinachotakiwa sasa hivi ni vitendo, na Rais Shein lazima awajibike kuchukua hatua kuwashughulikia watu wanaovunja amani katika nchi. Maneno matupu hayatoshi. Lazima rais awe active katika kuilinda nchi, usalama na amani, na kutokuwaachia watu upande mmoja wanafanya mambo ya kuvunja sheria, inabakia maneno matupu tu. Hii haitoshi. Mimi nadhani niliyozungumza yametosha.
Sawa sawa, lakini kuna kitu hii kuchangia maoni ya katiba, unahisi maoni yatadumisha muungano au yataangusha muungano?
Nasemaje? Hii tisha toto, propaganda tu hii. Huwezi kumwambia mtu achangie kitu asichokijua. Mwananchi mmoja mmoja wa kijijini anajuaje habari ya katiba? Hamjui sheha. Anaambiwa kajiandikishe kwa sheha, mtu hataki, hamtambui na haki yake mwenyewe, na sheha huyo huyo atamwendea, anataka haki ampe sheha, na ataanzia kwa sheha. Leo tuzungumze habari ya katiba, mambo ya mawakilishi, mambo ya dola. Mwananchi gani wa vijijini anayejua? Hii ni kudanganya watu tu kwamba demokrasia wapewe wananchi. Mfalme katawala miaka yote hapo, wananchi hawakuulizwa. Leo tunaambiwa kwamba wananchi wachangie, watakaochangia wangapi? Tunasikia maneno hayo sasa. Kafu anawapa vipande vya barua, watu wakipeleka maoni, inakuwa ndio maneno ya wananchi yale. Barua zinaandikwa mtendeni, wanapewa mwananchi ampelekee kwenye tume ya maoni. Sasa hiyo ndio maoni ya wananchi haya. Hii ni kubabaisha watu tu. Katiba inataka watu wasome. Zanzibar tulipotaka kutengeneza katiba tulimleta Swans QC, wakili international anayejua mambo ya katiba. Tanzania nzima hatuna wakili namna hiyo. QC anayejua mambo ya katiba Tanzania nzima hakuna wakili, hatuna. Tuna watu wana elementary knowledge ya katiba, they are not masters of constitution. Katiba hatuna. Na atangaze mtu mie huyu, nafikiri ingekuwa kuna kiongozi namna ingechaguliwa Warioba pale akawa mwenyekiti. Warioba ni jaji tu, hajui chochote kuhusu habari ya katiba hiyo, hana knowledge ya constitution, he is not a QC. Ndio pale ninaposema in the country of blind one eyed man is a king. Leo kwa sababu kaonekana jaji mstaafu kapewa tume ile asimamie, lakini masala ya katiba duniani watu wana graduate wanafika kwa QC, kama tulivyomleta Swans hapa kabla ya mapinduzi, akatupa Nkrumah wakili na akamwambia Talati hapa, wewe ukija Ghana miaka 3 utakuwa wakili, na Talati wakati huo ndo akitikisa nchi. Kwa hivyo suala la kura ya maoni juu ya katiba, hata wende wabunge na wawakilishi, wabunge wetu na wawakilishi wetu ndio hao wanaunga serikali tatu, wende kwenye tume ya katiba wataenda kusema nini? Si watasema utumbo huo huo, watasema utumbo huo huo, wataona wao ndio barabara, kumbe wanatuzamisha, kwa sababu they don't know what they are talking about. Wanataka kujaza mifuko yao, lakini suala la katiba ni suala la kitaalamu. Lazima tupate wakili QC aje.